Shukuru wakubwa hii Selian kwa sababu wametusaidia kwa moja mbili, naye wametuongoza kwa njia mzuri. Kama saa hii wametupa mpaka school fees ya watoto. Saa hii nashukuru sana kwa sababu sina lingine la kusema, ni kushukuru tu juu wanatoa hiyo pesa kwa hiari yao, si kwa hiari yetu.
Kamati ya LMA kwa sababu wameweza siku ya leo kutolea watoto pesa ya kuendea.
Mzee wa miaka 45 ati unaenda ati unatafuta mtoto mdogo ati awe bibi yako. Hapana, tafuta wamama wako. Kuna wamama hapa ambaye hata hawana mabwana. Kwa nini unaenda unatafuta mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa miaka 18? Hiyo ni kama nyama mbichi. Wewe mzee ambaye unaenda kwa mtoto mdogo ambaye hajafikia hiyo umri, wewe ni kama ni yule mzee mwenye anakula nyama mbichi ambaye haijanini.
Brother ni Malvin Erubelo Kereng.
Kwa watoto wetu wa Selian, kwa sababu tumeweza kusponsor kidogo, na mimi natoa shukrani kwa wazazi wao kwa kufanya ile contribution ya revenue collection ya wanyama, ndio imerudi imewasaidia watoto yao. Na ile labda mimi nitahimiza serikali waweze kuwasaidia MCA wa area wa Kakuma na mjumbe wa Turkana West aweze pia kuongeza hiyo pesa, hiyo watoto waweze kuwa na support ya kuendelea mbele.
Wazee wa mama na pia wamama, nyinyi na wazee wenu msijaribu ati unapeana mtoto mchanga ati unapeana kwa mtu fulani. Nyinyi wote mtanaswa, mama mtoto, baba mtoto, ile shemeji yake ambayo anakuja ati anaambia yeye ati chukua hii, wote mtashikwa na kwa sheria ya serikali. Nyinyi sasa mwisho wenu itakuwa kotini na jela.
Wahenga walisema ukisomesha mtoto msichana umesomesha watu 10 kwa jamii yako, na sasa umeakisha hiyo nyumba. Kwa sababu mtoto akienda hata Amerika bado anakukumbuka wewe. Wewe tia bidii kama mzazi, peleka.